Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj wa ilaykal mushtaka wa bikal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma lakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad bi'adadi salawatika wa taslimatika alayhi. وصل وسلم على سيدنا ومولانا Muhammad وعلى آل سيدنا ومولانا Muhammad بعدد صلواته وتسليماته عليه. وصل وسلم على سيدنا ومولانا Muhammad وعلى آل سيدنا ومولانا Muhammad بعدد صلوات وتسليمات جميع خلقك عليه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا Muhammad وعلى آل سيدنا ومولانا Muhammad بعدد ما صليت به على سيدنا ومولانا Muhammad وعلى آل سيدنا ومولانا Muhammad. وصل اللهم على سيدنا ومولانا Muhammad وعلى آل سيدنا ومولانا Muhammad بعدد ما صلى به سيدنا ومولانا Muhammad على سيدنا ومولانا Muhammad وعلى آل سيدنا ومولانا Muhammad. وصل اللهم على سيدنا ومولانا Muhammad وعلى آل سيدنا ومولانا Muhammad بعدد ما صلى به جميع خلقك على سيدنا ومولانا Muhammad وعلى آل سيدنا ومولانا Muhammad. كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا Muhammad وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad نورك الساري ومددك الجاري واجمعني به في كل أطواري وعلى آله وصحبه يا نور. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi, tukiwa katika darsa ya Asiratul Atira katika kitabu Muhammadur Rasulullah kilichoandikwa na Muhammad Ridha, na tukiendeleza habari za vita vya Badri, na leo ikiwa tuingia katika asbabu intisari almuslimina fi waqa'ati Badri, sababu za kushinda Waislamu katika vita vya Badri. Asema mwenye kitabu, kanat waqa'atu Badri awwal intisarin lilmuslimin fi hurubihim, tukio la vita vya Badri ndiyo iliyokuwa ushindi wa kwanza wa Waislamu katika vita vao. Walam takun min alwaqa'i alkabirati min haythu adadi juyushi almutaharibin wasti'daduhum, walam takun min alwaqa'i alkabirati min haythu adadi juyushi almutaharibin wasti'dadihim alharbi, wala havikuwa Waqa'atu Badrin, vita vya Badri havikuwa katika matukio makubwa mno kwa upande wa idadi ya majeshi ya wenye kupigana wa pande zote mbili na maandalizi yao ya kivita. Fa inna adada almuslimina kana nahwa 313, idadi ya Waislamu walikuwa ni watu 313, nahwa alif min ahli Makka, wakipambana na mfano wa watu 1000 katika mji wa Makka. Kwa hivyo kwa upande wa idadi ya majeshi watu kupigana ilikuwa si watu wengi. Kwa hivyo ilikuwa si tukio kubwa kulingana na idadi ya wanajeshi ukilinganisha na vita vingine, idadi ya masahaba waliokwenda, mfano wa vita vya Tabuk, idadi ya Waislamu walikuwa ni elfu ngapi? 3,000, wakiweko viongozi watatu. Kwa hivyo kwa upande wa idadi vita vya Badri vilikuwa si vikubwa hivyo, wakipambana na watu 1000 katika makafiri, kule walipambana na watu 200,000 katika kufara. Kwa hivyo kulinganisha idadi, vita vya Badri vilikuwa si vikubwa. Walakinaha waqa'atun muhimmatun, lakini ilikuwa ni tukio lenye umuhimu mno. Liannaha kanat bimathabati alhajar alasasi fi intisar ar-rasul fi alwaqa'i almuqbila, kwani vita hivyo vilikuwa ni daraja ya jiwe la msingi katika ushindi wa Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi katika matukio yatakayofuata baada ya hapo. Wa hiya bad'u tahawulin khatirin fi tarikh alislam, nao ndio mwanzo wa mabadiliko yaliyokuwa makubwa katika tarehe ya Kiislamu wa tarikhi alalam, na tarehe ya dunia mzima. Fi hadhihi alwaqa, katika tukio hili, inhazama ahlu Makka wa dhahara dhu'fuhum, walishindwa watu wa Makka na ikadhihiri udhaifu wao. Fi alqitali ala kathrati adadihim, katika kupigana pamoja na idadi yao walikuwa ni watu wengi, wa fursanihim, na wapiganaji wao. Waqad abda ba'd almu'arrikhin istighrabahu lima asaba a'da'u almuslimin min alfashal, na walidhihirisha baadhi ya wanahistoria kushangaa kwao kwa yale waliowafikia maadui wa Kiislamu kutokana na kufeli, maa annahum kanu akthara minhum adada, pamoja na kuwa wao makafiri walikuwa ni wengi kushinda Waislamu. Wakana maahum 100 farasi, walikuwa na farasi 100, wa 700 ba'irin, ngamia 700. Wa ma'a dhalika lam yaktasihu hum amamahum bifursanihim, pamoja na hayo hawao hawakufaulu wao mbele ya Waislamu kwa mashujaa wao wa rukbanihim, na wale waliokuwa wamepanda vipando katika wanajeshi wao. Bal wallau haribin, walipanyongo wakakimbia, walishindwa maana yake. Yani baadhi ya muarikhina wakawa wasoko Waislamu wakawa wadhihirisha kushangaa, ilikuwaje kuwaje mpaka hawa wakashinda namna hii. Wadhahiru, lilowazi, anna almuslimina kanu ahsana nidhaman, Waislamu walikuwa na nidhamu, mpangilio uliokuwa mzuri. Faqad adala sufufahum an-nabiy, mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yeye ndiye aliyeadilisha, aliyezisawazisha, aliyeziweka sawa swafu zao Waislamu. Wa khataba fihim, na akakhutubu kati yao, mustanhidhan himamahum, hali ya kuvuvumsha himma zao, kuzichangamsha na kuzihimiza himma zao ziamke Waislamu. Wa kana yushrifu ala alwaqa'ati, na ilikuwa yeye mwenyewe akichungulia, akitizama, akipelekesha lile tukio, min dhalika alarishi alali, katika kile kijumba kimwondole alichojengewa kwa upande wa juu.
Wayusdiru al-awamira, na akitoa maamrisho. Fakana qaidan aman, yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad ndiye aliyekuwa kiongozi, alikiongoza jeshi kama hilo la Waislamu. Walam yasdur min ashabihi ayata mukhalafatin liawamirihi, na haikupatikana katika masahaba zake katika vita vya Badri kukhalifu kwa aina yoyote katika amri zake Bwana Mtume Muhammad alizozitoa. Amma Abu Sufyan falam yakun qaidan mahira, Abu Sufyan alikuwa yuko upande hono wa makafiri, wakati hono hajaingia katika Uislamu, hakuwa ni kiongozi mahiri, hakuwa kiongozi hodari. Waqad saada binaa alhawd wa tawafara almaa ala an-nasr, waqad saada binaa alhawd wa tawafuru almaa ala an-nasr, na zilisaidia, zilichangia katika kuleta nusra kule kujengwa ile birika na kule kupatikana kwa maji kwa wingi, hizi zilichangia ala an-nasr, kuleta ushindi kwa Waislamu. Wal Qur'anul Karim, Qur'ani iliyokuwa tukufu, wal ahadithu an-nabawiyya, na hadithi za Bwana Mtume Muhammad, tanussu sarahatan, zatoa nasi wazi wazi, ala anna Allah subhanahu wa ta'ala, yakuwa Mola subhanahu wa ta'ala alitukuka, amadda nabiyahu bimadadin batini, alimtilia nguvu mtume wake Muhammad kwa nguvu za ndani. Faharabat almalaikatu ma'a almuslimin, malaika wakateremka wakapigana pamoja na Waislamu. Wanasaruhum ala a'daihim, na wakawanusuru Waislamu juu ya maadui yao. Waqad raahum ba'dhu as-sahaba, na baadhi ya masahaba waliwaona malaika. Wa ba'dhu ahli Makkah fi midan alqital, na baadhi ya watu wa Makkah waliwaona malaika katika uwanda ule wa vita. Wadhakaruhum bisimahum, na wakawataja kwa alama zao. Faqila, kukasemwa kana sima almalaikati, ikawa wakasema ilikuwa pambo la malaika yauma Badri, siku ya vita vya Badri, amaimun qad arrakhuha baina aktafihim khudran wa sufran wa humra, ilikuwa wamevaa vilemba malaika wameatilia mikili yake katika mabega yao, vilemba viliokuwa rangi ya kijani, rangi ya manjano na rangi ya nyekundu, sio na khudran wa sufran wa humra. Wa kana Az-Zubair ibn al-Awam, Sayyidina Az-Zubair ibn al-Awam alikuwa mutaammiman bi'imamatin safra, alikuwa amevaa kilemba rangi ya safra. Rangi gani? Yellow. Yellow Kiswahili tu hii manjano au manjano. Haya, nielewe. Alikuwa amevaa kilemba rangi hiyo Sayyidina Az-Zubair ibn al-Awam. Wa kanat khaylu al-malaikati balqan musawwamatan ay muzayyanatan, farasi wa malaika walikuwa waking'ara, wamepambwa. Wa an Ali karrama Allahu wajha qalat, wa an Ali karrama Allahu wajhahu qala, al-Imam Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajhahu asema, habbat rihun shadidatu, ulivuma upepo mkali yauma Badri, siku ya vita vya Badri. Ma raaitu mithlaha qattu, sijaonapo upepo kama hono milele kabisa. Thumma jaat ukhra, kisha ukaja upepo mwingine kadhalika namna hiyo. Thumma jaat ukhra kadhalika, kisha ukaja upepo mwingine mkali namna hiyo. Fanazala fil ula, akateremka katika ule upepo mkali wa kwanza uliovuma Jibril fi alfin min almalaika, Sayyidina Jibril aliteremka pamoja na malaika 1000 amama nabii, wakisimama mbele ya Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi. Wa nazala fi thaniya, wakateremka katika ule upepo wa pili uliovuma Mikail, Sayyidina Mikail fi alfin min almalaika, katika malaika 1000 an yamini Rasulillah, upande wa kulia wa Bwana Mtume Muhammad.
Wanazala fi thalitha, watatu wakateremka Israfil fi alfin min almalaika, pamoja na malaika 1000 wakiweko amaisarati Rasulillah, upande wa kushoto wa Bwana Mtume Muhammad. Hadha, yaelewe haya. Waqad jia bil Abbas yawm Badri, aliletwa Sayyidina al-Abbas siku ya vita vya Badri. Asarahu ama asarahu Abul Yasari, aliyemteka ni Abul Yasar. Wakana majmu'an, na walikuwa ni watu wengi. Wakana al-Abbas jasiman, Sayyidina al-Abbas alikuwa ni mnene. Faqila li Abi al-Yusri ama faqila li Abi al-Yasar, aliambiwa Abi al-Yasar, kaifa asartahu, umemteka vipi aya Abbas wewe na hali yako ni yetu? Qala a'anani alayhi rajulun, amenisaidia katika kumteka bwana mmoja, ma raaituhu min qabl, sijamuonapo bwana huyo kabisa. Dhalika bihayati kadha wa kadha, nilimuona na mapambo kadha na kadha. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mtume Muhammad akawaambia, akamwambia laqad a'anaka alayhi malakun karim, amekusaidia katika kumteka al-Abbas malaika aliyokuwa mtukufu. Hizi ni dalili za kuonesha kwamba miongoni mwa sababu zilizochangia kuleta ushindi katika vita vya Badri ni Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwateremsha malaika. Waqad kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam qala, na Mtume ilikuwa amesema li ashabihi, kuambia masahaba wake, qad ra'aytu Jibrila wa ala thanayahu an-naq'u, nilimuona Jibril alayhi salam na katika thanayahu an-naq'u, katika meno yake mawili haya thanaya ya mbele, an-naq'u al-ghubar, pana mavumbi. Faqala rajulun min bani Ghifar, akasema bwana mmoja katika Bani Ghifar, aqbaltu ana wa ibnu ammi wa ibnu ammi li fasaadna jabalan yushrifu bina ala Badri, tulipanda mimi na mtoto wa ammi yangu katika jabali ambalo latuonesha uwanja wa Badri, kuchungulia, kutizama. Wa nahnu mushrikani, wakati wono sisi ni mushrikaini, yani ni washirikina, hatujaingia katika Uislamu. Nanzur, tukitizama, tukisubiri, liman takunu dairatu, ushindi utakuwa ni wa nani, nani atakaelemewa. Fanantahibu, tupate kuomboleza ama tupate kushangilia. Fadanat minna sahabatun, kikakurubia kiwingu kwetu sisi. Fasami'tu fiha hamhamatul khayl, tukasikia katika kile kiwingu hamhamatul khayl, yani sauti ya farasi. Wasami'tu qailan yaqul aqdum Haizum, nikasikia mwenye kusema asema aqdum Haizum, twende wewe Haizum. Haizum wasema ni ismu farasi Jibril alayhi salam, ni jina la farasi wa Sayyidina Jibril. Qal, asema huyu, fa amma ibnu ammi famata makanahu, ule mtoto wa ammi yangu nilikuwa niko naye pamoja tukichungilia pale pale kafa. Wa amma ana fakittu ahliku, mimi ilikuwa karibu nifilie mbali na mimi. Fatamasaktu, nikajizuilia zuilia, nikajikaza, kuonesha kwamba malaika walihudhuria kweli. Waqala Abu Daud al-Mazini, Abu Daud al-Mazini asema inni la atba'u rajulan min al-mushrikina liadribahu, ilikuwa nikimfuata mmoja katika mushrikina ili mpate kumkatlia mbali kichwa chake. Idh waqa'a rasuhu qabla an yasila sayfi ilayhi, mara kitamaki kichwa chake kishaanguka kabla upanga wangu haujamwingia katika mwili wake, kuonesha kwamba malaika alikuwa akinitangulia kumpiga kabla ya mimi sijapeleka upanga wangu. Fa'araftu annahu qatalahu ghairi, nikajua kwamba kuna mtu mwingine amempiga huyo. Waqala Sahl ibn Hunayf, Sahl ibn Hunayf asema kana ahaduna yushiru bisayfihi ila almushrik fayaqa'u ra'suhu, ilikuwa mmoja wetu Ile kuishiria tu upanga wake kumshiria mushrikina katika vita vya Badri, mara kitahamaki kichwa chake kimeanguka. An jasadihi, kutoka katika mwili wake. Kabla an yasila ilayhi saifu, kabla upanga hujamfikia. Fakaifa ba'da hadha kullihi, vipi baada ya yote haya, nakdhibu imdad Allahi rasulahu bil malaikati fi waq'ati Badr. Si la kushangaza hili? Baada ya maelezo haya yote, vipi sisi tutaweza kupinga kwamba Mungu hakumtilia nguvu Bwana Mtume Muhammad kwa kumteremsha malaika katika vita vya Badri? Inna Allaha qad ikhtassa nabiyahu bimu'jizat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkhusisha mtume wake Muhammad kwa miujiza mingi. Wa hadhihi ihdaha, na hili la kuteremshiwa malaika ni mojawapo. Wala sabila liinkariha, wala hapana njia ya kulipinga. Wa in ankaraha almustashriqun, hata kama wakomunisti wamelipinga hili. Alladhina katabu sirata an-nabi, ambao wameandika sira ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Faqad waradat fi al-Qur'ani wal ahadith an-nabawiyya as-sahiha, kwani hili limepokewa katika Qur'ani na hadithi zilizokuwa sahihi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. وروى الصحابة رضي الله عنهم الذين شهدوا بدرا أنهم رأوا الملائكة بسيماهم وهم يحاربون. Na wamepokea masahaba radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie ambao walihudhuria wakashuhudia vita vya Badri, ya kwamba wao wenyewe waliwaona malaika kwa alama zao wakipigana katika vita vya Badri. Qala Huwaitib ibn Abd al-Uzza shahadtu Badran ma'a al-mushrikin. Huwaitib ibn Abd al-Uzza huyo alikuwa katika mushrikina, asema nilihudhuria katika vita vya Badri katika upande wa mushrikin, faraaitu abran, nikaona abran, raaitu almalaikata, niliwaona malaika, taqtulu wa ta'siru baina as-samai wal ard wa lam adhkur dhalika li ahadin, niliwaona malaika wakipigana na wakipanda wakijaa baina wa ta'siru, yani nini baina ya mbingu na ardhi, yani wakiruka, naam, baina ya mbingu na ardhi, na hilo sikumtajia yoyote. Kwa hiyo miongoni mwa sababu za ushindi ni huku kutilia nguvu Waislamu na Bwana Mtume Muhammad kwa kuteremsha malaika. Asema wa min asbab intisar almuslimina quwwatu alaqida, na hili ndilo la msingi, hili ndilo la msingi. Miongoni mwa sababu ya Waislamu kushinda ni aqida yao ilikuwa na nguvu. Fa inna laha ta'thiran 'aziman fil hurub, aqida ikiwa na nguvu, ikiwa iwe haina shaka ndani yake, iman iwe na msimamo, tauhid khalis, ina athari iliyokuwa kubwa sana katika mapambano. Fashattana baina man yuharibu biaqidati rasikha, liko mbali mno, tofauti sana, haiwezi kufanana baina ya mtu ambaye yuwapigana kwa aqida katika Waislamu iliyokita katika moyo wake, liyansura Allah wa rasulahu, ili amnusuru Mungu na mtume wake. Fa in qutila faza, akifa huyu akiuliwa amefaulu, bi ni'mati shahada, kwa kupata neema ya shahada. Watanaama fi dari al-khuldi, na huyo atakuwa ameneemeka kwa kupata nyumba ya milele pepo. Wa baina man yuharibu wa huwa la yash'uru biquwwati al-aqida, na tofauti baina ya mtu ambaye apigana ambaye hahisi nguvu ya aqida allati tadfa'u khasmahu ila alqital, ambao yamsukuma ule mtesi wake katika mapambano, min ghairi mubalatin, pasi na kujali. Tofauti mno. Yeye huyu apigania nafsi yake, apigania masalihi yake, apigania mali yake, apigania watu wake, lakini wewe hujui kwamba wapambana na mtu yanayomsukuma ndani ya moyo wake, yeye hajali hata kufa. Tofauti mno baina ya watu hawa wawili wakati wakipambana. Na ndio usishangae mwanajeshi mmoja tu wa Hamas azunguka nyuma ya ukuta na wanajeshi wawili wa Israeli waja, wale wanajeshi wa Israeli wakatangulia kumuona yule mwanajeshi wa Hamas, badali wamalize wakakimbia wao.
Tofauti ni hiyo tu, kwa sababu huyu apigania aqida rasikha liliman, wale wapigania masalihi yao, waliona hapa tukiinua sisi akituona huna yeye atatuachilia, tumekufa hatukufa, kwa hivyo afadhali tukimbie. Yule alipowaona ndio akafukuza kweli, kwa sababu yeye ataka risasi mwingie aondoke, hali ya kuonesha shahidi hapa duniani. Ndio tofauti ya watu hawa wawili, baina ya mtu ambaye apigana kwa ajili ya kutaka kumnusuru Mungu na mtume wake, na baina ya mtu ambaye yuenda katika vita hajui kinachomsukuma mwandani wake adui yake katika kupigana. Huyu apigana na mimi, kinachomsukuma ndani ya moyo wake ni kitu gani? Mbona nishangaza huyu, ikiwa ni mahitaji ya GPS hawana, ikiwa ni internet hizi hawana, ikiwa ni nyuklia hawana, ikiwa ni silaha tutatengeneza sisi. Lakini kitu gani jiwe lao tu hawa la wasukuma, ikawa yuko tayari mtu kupambana na asukuma jiwe lake likaweza kummaliza mmoja katika wanajeshi? Kinachowasukuma wao ni imani rasikha, imani iliyokita katika moyo. Falmuslimuna kanu yatawaqqawna ila almaut fi sabilillah, Waislamu walikuwa wakitamani kufa katika sabilillah. Fa'an dhalika famin dhalika anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika hayo ni kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kharaja min al-arish yawm Badr, Mtume alitoka katika kile kijumba alichojengewa siku ya Badri. Wa huwa yaqul, na huku akisema sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur, tashindwa hawa watu leo na watakimbilia mbali. Na huku amechukua mchanga akiwachilia, sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Wa harrada almuslimina, akawa awasisitiza Waislamu. Waqal, na akasema walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa na yule ambaye nafsi ya Sayyidina Muhammad iko katika mkono wake, na apa na Mungu maana yake, la yuqatiluhum al-yawma rajulun fayuqtalu sabiran muhtasiban muqbilan ghayra mudbirin illa adkhalahu Allahu al-janna. Hapambani nao hao maadui leo mtu ambaye atauliwa leo na akawa amesubiri pasi na kukimbia, akiondoka duniani Mwenyezi Mungu hapo hapo atamtia peponi. Maneno haya Mtume ayasema, na natabakia katika masahaba. Faqala Umair ibn al-Humam al-Ansari, na ndio katokea sahaba mmoja Sayyidina Umair ibn al-Humam, wa biyadihi tamaratu yaakuluhunna, alikuwa anatende azila katika mkono wake, asema bakhin bakhin ma baini wa baina an adkhula aljannata illa an yaqtulani haula, yani hakuna baina yangu mimi na kuingia peponi isipokuwa ni hawa takataka hawa waniue mimi. Thumma alqa tamarat, akazitupilia mbali zile tende, min yadihi, katika mkono wake, waqatala hatta kutila, kaingia katla mbali panga, na huko amefunga macho hataki kuona, upanga utamuingia haumuingii, katla mbali makafiri mpaka naye akapigwa kauliwa, hali ya kuwa ni shahidi, baada ya kusikia maneno aliyosema Bwana Mtume Muhammad. Sasa sawirisha, huyu ni mmoja, Sayyidina Umair ibn al-Humam amesikia Mtume asema walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la yuqatiluhum al-yawma rajulun, hawatopambana na wao hawa leo yoyote katika masahaba, fayuqtalu, naye akauliwa, sabiran, hali ya kusubiri, muhtasiban, hali ya kutarajia thawabu kwa Mwenyezi Mungu, muqbilan, hali ya kuamelekea, ghaira mudbirin, pasi na kupatia mgongo kukimbia, illa adkhalahu Allahu aljanna. Ikiwa Sayyidina Umair ibn al-Humam al-Ansari aliyafanya hayo, sasa sambe ni wangapi katika masahaba waliofanya zaidi ya hayo? Kwa hivyo katika jumla ya sababu ambazo zilifanya waweze kushinda katika vita vya Badri ni ile imani iliyokuwa imekita katika nyoyo zao. Wayuakidu Sir William Muir anna al-khawfa, huyu bwana atilia nguvu asema, huyu aliandika kitabu chake William, asema anna al-khawfa alladhi kana mustawliyan ala ahli Makkah, ile hofu ambayo ilikuwa imetawala kwa watu wa Makkah, min iraqati dimai aqaribihim, kwa sababu ya kumwagwa damu za watu wao wa karibu, Maa ma yuqabilu dhalika min raghbati almuslimina fi alqital, pamoja na kwamba yale ambayo yalikuwa yatafautiana, yaelekeana, yakabiliana, Waislamu walikuwa na hamu kutaka kupigana. Kana huwa al-amilu almuhim fi intisar almuslimina fi waqa'ati Badr. Hiki ndicho kilichokuwa kipelekea cha msingi ya Waislamu kushinda katika vita vya Badr. Na haya maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watu kama hawa ndipo walipokuwa ni watu bora kama tutakavyoeleza katika darasa itakayofuata, fadlu ahli Badr. Lakini habari za msingi ni kuwa toka karne zilizopita mpaka zilokuja baada yake na mpaka leo tunapoishi na mpaka siku zitakaposonga na ila qiyami saa, siku zote haisimami haki na batil, batili ikashinda, ila pana tatizo katika haki. Tatizo katika haki ikiondoka, basi haiwezi ile haki ikalemewa, hata batili ikawa ni jeshi la dunia mzima na haki ni sehemu katika dunia, ila ile haki itaweza kunini? Itaweza kushinda. Waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatilu innal batila kana zahuqa. Waqul jaa alhaqu wama yubdiu albatilu wama yu'id. Batili siku zote haiwezi kushinda kabisa kabisa. Haya ambayo tuyaona leo sisi katika mapambano kati ya Mayahudi, Masahayuni na wanaowasaidia kupambana na watu wa Gaza na wa Falastini kwa jumla, ni katika jumla ya bishara alizozitoa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam katika kueleza khairu ribat. Ribat ni mtu kujifunga katika ibada hasa inayoambatana na jihadi fi sabilillah. Na Mtume akisema khairu ribatikum Asqalan, bora wa kujifunga kwenu nyinyi kupambana na adui katika jihadi ni jihadi itakayopatikana wapi? Asqalan. Asqalan ni mji karibu na Gaza, tofauti kilomita 25, haizidi zaidi ya hapo. Bimaana ni mmoja katika ardhi ya Falastini, ni moja katika sehemu ya Falastini. Bal wasema Asqalani ndiyo Gaza. Gaza na Asqalani ni kitu kimoja. Mtume alayhi salatu wasalam asema mwanzo kutakuwa nubuwa wa rahma, kutakuwa na utumi na sikitiko, kisha kutakuwa na khilafa na rahma, kisha kutakuwa na mulkan wa rahma, kisha kutakuwa na alharaj wal maraj, yani mambo msegel nege, sio yani imepambana dangamana. Mtume wakati anasema fa khairu ribatikum al-asqalan, yani kujifunga kwenu vita bora itakuwa ni vile vinavyopatikana kule. Sasa Mwamerika, Yahudi, Sahayuni aseme atoe habari atakazozitoa ya kuwa anatoa siku 100, wiki 2, miezi mingapi, mwaka mmoja, kwamba nitasaga saga hichi kijiji. Urongo hiyo, urongo kabisa. Hayatomalizika yale ila Yahudi atakuwa ndio mwisho wake wa kushindwa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ndiye aliyezungumza katika hadithi akisema, iende siku zitakavyokwenda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamleta mtu yuwati usmuhu ismi, jina lake lafanana na jina langu, wasmu abihi ismu abi, na jina la babake lafanana na jina la babangu. Tunayemuita Muhammadul Mahdi al-Muntazar, Mahdi al-Imam al-Mahdi ambaye tumsubiri ajjala Allahu faraja, jina lake atakuwa aitwa Muhammad na babake aitwa Abdullah, Muhammad ibn Abdullah. Huyu Mtume asema yamla'ul ardha qistan wa adla, atajaza hii ardhi uadilifu na usawa. Baada an malaa dhulman wa jawra, baada ya kwamba hii ardhi itakapokuwa imejaa giza, dhulma na jeuri, watu wametawala, wamemwaga damu za watu, wamechukua ardhi za watu, wamevunja majumba ya watu, huyu atakuja ataondosha yote hayo. Itakapokuwa amefika katika ukombozi mpaka kuingia Al-Quds Sharif Palestine na kuangamiza Mayahudi, Mayahudi watamfanyia hisar, Watamzunguka watake kumuua. Wakati hono atakayezunguka kutaka kumuua ni Masihu Dajjal, ambaye atakuja katika silsila ya kushirikiana na Mayahudi na masalaba na misalaba. Masihu Dajjal. Masihu Dajjal atakuwa atamfanyia hisar Sayyidina Muhammad al-Mahdi, Sayyidina Muhammad ibn Abdullah al-Imam al-Mahdi. Itakapokuwa hali imefika hiyo, ndio Mtume asema la taqumu saa illa wa yanzilu fikum ibn Maryam. Wakati hono kiyama hakitosimama illa na Isa ibn Maryam ateremke kutoka mbinguni, ambao sasa hivi aishi mbinguni, bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Atateremka katika ardhi hii, katika almanaratul bayda, katika minara meupe iliyoko katika ardhi za Sham. Sayyidina Isa atakaposhuka katika ardhi hii, awaue mushrikina, avunde misalaba, aondoshe jizia. Hakuna masala ya jizia, ni silimu hutaki nitakumaliza, bi maana silimu hutaki tupambane katika vita ni kushinde. Na atoke wakati hono afike mpaka Baitul Maqdis, amalizilie mbali nani? Masihu Dajjal. Na wakati hono itakuwa Yahudi hakuna sehemu wanaoingia, hata akawa ajificha nyuma ya jiwe, lile jiwe litakuwa likitemka, mwambie ya Muslim, e Muislamu, hadha Yahudi, huyu Yahudi amejificha nyuma yangu, fataal faqtulhu, njoo ummalize. Hatojificha nyuma ya mti ila ule mti utakuwa ukitemka, ya Muslim, e Muislamu, hadha Yahudi, huyu Yahudi amejificha nyuma yangu, njoo muue. Kwa hivyo haya yote tunayoyaona, tusikie sio wametupa bomu, wameshambulia Sanaa Yaman kwa kuwa wako tayari kuwatetea ndugu zao Gaza, sijui Msaudi ameunga mkono, sijui Muimarati amewapatia angalau kuweza kushambulia Waislamu wenzao. Yote huu ni upuzi na takataka hizi. Kwa nini? Kwa sababu ushindi wa asili ni al-aqidatu rasikha, aqida ambayo imekita katika nyoyo. Iwapo hakuna imani katika nyoyo, unasema bwana, mambo ya siasa bwana. Wewe iko una shaka na yanayoendelea Gaza si jihadi fi sabilillah, basi jipatie ikhtibar katika imani yako, jipatie question mark katika imani yako. Una shaka na bishara alizozitoa Bwana Mtume Muhammad kwamba ile kule si jihadi Gaza wanaopigana wa Palestina na Mayahudi si jihadi fi sabilillah, basi wewe una alama tu sual, una question mark katika imani yako. Leo tukiwa katika usiku wa mwanzo wa mwezi wa Rajab, awwal laila min Rajab, usiku wa mwanzo, mwezi umeandama leo. Kesho ni mwezi mosi, tarehe 1 katika mwezi wa Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. E Mola, tubarikie katika mwezi wa Rajab na utubarikie katika mwezi wa Sha'ban na utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hivi ndivyo alivyokuwa akiomba Bwana Mtume Muhammad, na sisi tufaa tunyanyue mikono tumwambie ya Rabbi, hatuna ndimi za kukuombea ila uzitie ndimi zetu katika ulimi Bwana Mtume Muhammad, tukwambie kama alivyokuambia yeye, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. E Mola, tubarikie katika mwezi wa Rajab na utubarikie katika mwezi wa Sha'ban, na tukuomba ya Rabbi utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Al-Imamu Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha ilikuwa masiku manne katika mwaka halali akikesha kwa ibada. Usiku wa kwanza katika masiku manne hayo ni awwal laila min Rajab, usiku wa kwanza kwa kuamkia Rajab, na usiku wa kuamkia Eidul Fitri, na usiku wa kuamkia Eidul Adha, na usiku wa nne ni lailatul awwal laila min Rajab, lailatul Eid al-Adha, lailatul Eid al-Fitri. Naam, la, ndio lailatul nisfi min Sha'ban, usiku wa kuamkia nusu ya Sha'ban. Awwal laila min Rajab, lailatul nisfi min Sha'ban, na lailatul Eid al-Fitri, lailatul Eid al-Adha. Usiku masiku haya manne Al-Imam Ali ibn Abi Talib alikuwa halali, alikuwa akikesha kwa ibada. Usiku wa kwanza kuamkia Rajabu, na usiku wa kuamkia nusu ya pili ya Shaaban, Na usiku wa kuamkia Eidul Fitri na usiku wa kuamkia Eidul Adha. Kwa nini akeshe kwa ibada katika masiku haya? Kwa sababu ni masiku matukufu, masiku ambayo ndani yake rahmatullahi tusab ala al-ibad, rehma za Mwenyezi Mungu humiminwa kwa wingi juu ya waja. Mwezi wa Rajab ni mwezi ambao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alitudhihirishia wazi ya kwamba ni mwezi watu wafaa wafunge kwa wingi, ukiweza funga wote. Sayyidina Sa'id akiulizwa suala, Sayyidina Sa'id ibn Jubair akiulizwa suala, ama yeye ikiwa aliulizwa suala hilo ya kuwa je, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa akifunga katika mwezi wa Rajab? Akisema naam. Suala hilo liliulizwa, wa nahnu yawma idhin fi Rajab, na sisi tukiwa katika mwezi wa Rajab. Na akajibu mwenye kujibu ya kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilikuwa akifunga Rajabu wote, ama ilikuwa akifunga Rajabu siku nyingi zaidi katika mwezi wa Rajab. Na hadithi iko katika Sahihi Muslim. Mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu, ni mmoja katika miezi minne mitukufu ambao tuliambiwa na Mwenyezi Mungu, fala tudhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu kabisa, msidhulumu kabisa nafsi zenu katika masiku haya. Mwezi wa Rajab ndio mwezi ambao ndani yake twafaa tupande mbegu za mambo ya kheri. Katika mwezi wa Shaaban tunyosheze zile mbegu ambazo kwamba tumezipanda ili tupate mavuno yaliyokuwa mazuri ya mazao mazuri katika mwezi wa Ramadhani. Ulama watuambia asiyepanda mbegu za kheri katika mwezi wa Rajab na asinyoshezee mbegu zake katika mwezi wa Shaaban, basi huyo hawezi kuvuna mavuno mazuri katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atubarikie katika mwezi wa Rajab na atubarikie katika mwezi wa Shaaban, na tumuomba Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma ya man waffaqa ahla al-khair lil-khair wa a'anahum alayhi, Rabbi waffiqna lil-khair wa a'inna alayhi wa nakhtim biha. Fatiha. La ilaha illallah, alhamdulillah. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا، كل لسان لأهل المعرفة بالله. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين، ارحمنا وارحم جميع المسلمين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفق أهلنا وقربات لنا في ديننا مع أهل القتل أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر السر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.